Nini?
Hebu funga mdomo wako uko unanichonganisha, utaenda kuishi na mume wangu wewe. Akiniacha sasa hivi utaenda kuishi na mume wangu wewe.
Ah.
Sasa huko unafanya haya matusi sasa.
Umekaa kichonganishi chonganishi tu. Nimeingia hapa ndani nikajua tu wewe kaka ni mchonganishi. Nimekuangalia tu usoni nikajua ni mchonganishi.
Tulia dada, sawa, mimi sawa ni mchonganishi, ila mimi niko hapa sio kwa nia mbaya. Wewe unajua ni mjamzito na mimi nakuheshimu sana na naheshimu sana wanawake wote duniani. Ila nataka nikuambie kitu kimoja ambacho kitakufundisha sana kwenye maisha yako.
Wewe usiniambie chochote nimekuelewa.
Uongo siku zote ni mtamu sana, lakini unaishi muda mfupi. Ukweli ni mchungu, ila ndo unaishi muda mrefu. Mimi nakwambia, wewe endelea kujifanya unaficha, una panic, unafanya hivi, unanimwagia maji, vyote mimi nimekubali.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Atakuja kweli? Eh?
Ngoja tuone. Ndio maana nikamtanguliza Mungu afanye wepesi aje. Lakini ninavyomjua huyu atakuja.
Umesema anaishi Madale.
Anaishi Madale.
Atakuja kweli?
Atakuja. Atakuja. Nimemwambia kabisa hapa nitalipia request. Anaweza akaja. Tumwombe Mungu. Tumwombe Mungu tu bro.
Mbona kama nahisi na wasiwasi kama huyu hatakuja.
Yaani mimi blaza, mimi natamani afike yani.
Sikia, tufanye hivi, wewe mpigie. Afu ukishampigia mwambie wewe unaenda nyumbani kwake.
Mfuate.
Wewe mpigie mwambie sikia basi usije, mimi nakuja nyumbani kwako.
Ah, okay.
Kwa sababu una wasiwasi anaweza asije. Kama mara kwanza ulishamuuliza na anajua unachotaka kumuuliza ni iko iko. Kama kuna ukweli anaujua atakwepa, asiwe sababu ya kumchoma shoga yake. Sijui umenielewa brother?
Kweli.
Hakuna mtu ambaye anaweza kubali kumchoma rafiki yake kisa wewe, mtu ambaye mmejuana juzi juzi akamwacha mtu wake wa damu wa moyoni. Wewe mwambie sikia shemu, mimi nakuja kwako usitoke, mpigie.
Basi sawa.
Twende kwake. Yaani mimi nao tutoke mguu kwa mguu twende nyumbani kwake.
Da, utakuwa umenisaidia sana brother.
Hamna shida.
Da, Mungu akubariki sana.
Hamna shida mimi. Mwambie mimi nakuja kwako.
Alo Shem.
Halo.
Sasa mimi nimefikiria hapa, nimeona tu ni bora mimi nije tu kwako ili nisikusumbue, kwa sababu unajua shida yangu, alafu sasa kwa nini nikusumbue? Si bora tu nije nyumbani kwako tuje tuongee.
Kwangu tena? Shem. Unajua sikuelewi.
Hamna shida Shemu, wewe ngoja nije nyumbani kwako, alafu utanielewa tu, utanielewa. Ni kwa sababu tu nina shida na mimi sitaki nikusumbue, kwa naomba tu nije kwako. Sawa Shemu?
Sawa.
Ah.
Unapajua?
Napajua bro.
Kwake unapajua?
Napajua.
Sasa hapa inabidi tuende tu kwake kwa sababu huyu asipofika tutakuwa si ndo tumefeli, na sio rahisi yeye kufika akiwa anajua we tatizo lako kuna kitu unamuoja ambacho maneno haya aliongea yeye. Kwa hiyo atahofia kuja hapa kwa sababu mwisho wa siku atakuwa sababu ya kumchoma shoga yake na yeye ndo amelopoka.
Da, kweli baadhi bora tufanye hivyo.
Sijui umenipata. Kwa hiyo mimi nao tutoke mguu kwa mguu hapa. Umesema anaishi wapi? Madale.
Madale.
Twende Madale, hamna shida.
Basi sawa.
Tukifika pale itakuwa rahisi kuforce kuongea naye. Mtu pekee ambaye atatii wewe ukimuita ni mke wako. Lakini huyu anaweza asije na una cha kumfanya.
Ni kweli kabisa bro. Da, utakuwa umenisaidia sana kaka. Da, nashukuru sana.
Bana mtazamaji, si tunatoka hapa Sinza kwa Lemi, tunaelekea Madale kwa shemeji yake na brother. Lengo ni kuzungumza naye maneno ambayo alilopoka siku ya mkesha mwaka mpya yana ukweli wowote. Yawezekana Mungu hakutaka uongo uvuke mwaka. Hivyo tunatoka hapa pamoja tunaelekea Madale kuzungumza naye.
This is for you, my darling.
Mimi naitwa King Ivan 17 sambamba na meneja Selenge.
Yeah. Since nimefuta picha zako nkafuta namba zako na hisi sikosa. Mina wish ni kutext natamani kucall nikuulize uko poa. Nikikumbuka upole wako na miss penzi lako na baki na paga. Nilisema nyuma mwiko ila staki we mwisho nakubali kwako mifala. Oh baby, nimekubali, sina ujanja. Yeah.
Baby. Ah. Ooh, yeah. No, no, no. Wow. Nimemisi tabasamu lako, nimemisi sana ucheshi wako, nimemisi kukuona geto, njoo unipikie, nimemisi diko tu. Baby, hivi kwani uoni navyopambana we urudi nyumbani? Mimi na wewe tuwe kama zamani, hadi mama najua wendo wangu wa moyoni. Mekubali, sina ujanja, yeah. My baby, ah.
Odi odi. Shem.
Odi.
Shem vipi?
Habari za hapa?
Shem vipi?
Safi.
Mtu wa kwanza Mike, Shem vipi?
Safi.
Hamna ubaya wowote unaoendelea hapa. Mimi nimekuja naye, nipo naye.
Asa Shem haya ndo mambo gani?
Sasa mbona aga dada? Au yule usiki? Ah.
Kwa Shem wewe ungetukaribisha kwanza tukae tuzungumze.
Asa Shem nikukaribishe nini? Haya mambo gani ya kuleteana waandishi wa habari nyumbani kwangu?
Sio waandishi wa habari, hatujaja kwa nia mbaya. Tumekuja tu kwa nia njema ya kuzungumza mambo ambayo yanamsumbua brother. Na mimi ndo nilimshauri kwamba hamna haja ya kumsumbua mtu aje Sinza, tunaweza tukaenda naye huko kwa Madale.
Sasa kwa umekuja hapa kunicholesha au?
Sio kukuchoresha shemeji, lakini tunaweza tukazungumza. Tunazungumzia wapi? Tunaweza tukaingia hata ndani.
Ndani wapi? Kwa nani? Wewe umeniambia unakuja wewe tuzungumze. Sasa nashangaa nao umewasomba umewalete.
Tunaingia tu ndani, hamna shida, tuzungumze.
Kwangu hamna hata sehemu ya kukaa.
Maana hamna hata sofa.
Hata viti hamna.
Sasa shem bana, usifanye hivyo. Naomba basi utukaribishe tukae tuzungumze, tumalize hii mambo yaishe.
Sasa Shem,
Si unisikilize, kwani mimi shida yangu ni nini? Kwani usitukaribishe tukakaa tukazungumza?
Sasa kwani hatuwezi kuongea mpaka hizi mic jamani?
Yaani huwezi jua tu hawa jamaa mimi wamenisaidia vibaya mno. Yaani wamenisaidia sana ni mpaka mimi nafika hapa.
Kaka, toa na nywele zako.
Basi tukaribishe tukae.
Tukae nje labda. Labda tukae nje.
Tukae tu hata nje, si hatuchague pa kukaa, hamna shida. Sio watoto wa kambo. Mtoto wa kambo wa deki.
Sawa.
Hapa au? Tukae tu, hamna shida. Nadhani naona kama hapo panatosha kukaa, ameenda kuongeza kigoda. Lakini kiweke tu, hamna shida, unaweza kupata mkaaji au kaa tu hapa, hamna shida. Habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Wewe ndo Asma?
Ndio mimi.
Sawa. Brother hapa unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Unamfahamu vipi yani?
Ni shemeji yangu.
Sawa. Mimi naitwa Ivan Oneseven, mimi ni content creator na brother hapa alinitafuta kwamba kuna matatizo yanamsibu. Je, matatizo yake unayafahamu au umeshayajua au kuyasikia?
Mimi sifahamu chochote.
Ni kweli brother fahamu chochote?
Mimi najua, yani kuna vitu anaweza akawa anafahamu ananificha au la. Labda tu nimgusie. Mimi nataka tu aniambie. Yaani anajua nini kuhusu familia yangu.
Anauliza unajua nini kuhusu familia yake? Nadhani umemsikia. Unaweza ukatuambia. Sasa hapa mtangulize Mungu kwenye kuongea dhati na kweli ya moyo wako. Usidanganye kwa sababu uongo unaishi muda mfupi sana. Ingawa uongo unakuwa ni mtamu. Ukweli
unaishi muda mrefu sana, ingawa ukweli unakuwa ni mchungu. Nadhani umenielewa dada yangu. Wewe tuweke tu wazi mambo ya kutununia, tumekuja bila taarifa, hamna shida. Tuweke wazi, unajua nini kuhusiana na familia ya jamaa?
Sasa hivi nikuulize na wewe, hilo swali anapashwa niulize mimi au mimi ndio muulize yeye kuhusiana na familia yake? Yaani kweli hilo swala la familia yake mnaniuliza mimi?
Unajua nini kuhusiana na familia yake?
Sijui chochote. Mimi ninachojua kwamba yeye ni shemeji yangu na mke wake ni rafiki yangu basi.
Brother, wewe weka wazi ile story ulionipa mimi, hebu mwambie, labda amesahau.
Yaani mimi shemu bana, kitu kimoja unajua unaweza ukasababisha mimi hata nikanywa sumu ujue nikafa bure. Ila mimi ninachotaka tu nijue, naomba uniambie tu ukweli. Yaani mke wangu mimi, yani mtoto wangu pamoja na ile mimba. Yaani wewe niambie, je, mimi ndo baba halali au kuna mwanaume mwingine? Basi wewe niambie tu ukweli, mimi nijue, kwa sababu wewe ni shoga yako na hizo vitu nimevisikia kwako na wewe ushai kuviongea. Wewe ushai kuongea kabisa yani.
Mimi ninachojua yule ni mke wako na wale ni watoto wako. Sasa kama unalazimisha niseme kitu ambacho sijui, mimi sijui. Ninachojua ndio hicho kwamba huyu hapa ni shemeji yangu, yule ni mke wake na wale ni watoto wake basi.
Sawa. Siku ya tarehe 31 unakumbuka nini kilitokea kuanzia majira ya saa 4 usiku? Nini kilitokea? Ni siku yako iliendaje au ulimaliza vipi siku ya tarehe 31 mkesha wa mwaka mpya?
Siku ya tarehe 31 nakumbuka nilitoka na shemeji yangu tukaenda klabu basi. Yaani ndio kitu ambacho nakumbuka.
Baada ya kwenda club, yani kawaje mpaka yani ikaisha vipi yani?
Kiukweli baada ya hapo sikumbuki chochote. Nimekuja kukuta nipo nyumbani nimelala basi. Sikumbuki chochote baada ya hapo. Maana mimi kichwa changu hichi nakijua mwenyewe. Nikinywa pombe kiukweli waga nasahau. Yaani kiukweli pombe siziwezi, tuseme pombe tu siziwezi, najiforce.
Wewe ni mlevi au mnywaji?
Sasa sijui niliweke vipi, ila mimi nimeshawaambia hivyo. Sikumbuki chochote baada ya hapo. Pombe nilikunywa ndio, ila sikumbuki chochote. Sasa mnanilazimisha.
Sawa. Ulitokaje ile eneo ambao mlikuwepo? Sitaki kuitaja hiyo club mpaka kufika hapa Madale.
Nimeshakwambia hivi. Nakumbuka nilikuwa na shemeji yangu. Baada ya hapo sikumbuki chochote.
Sawa. Ulimlazimisha huyu jamaa kulala naye lodge chumba kimoja? Mbona anashangaa brother, au umenidanganya?
Anashangaa wapi anaigiza. Unajua pombe, unajua pombe zinasema ukweli shemeji. Yaani hakuna mtu anasema ukweli kama mnywa pombe. Yaani mlevi ndo anasema kweli. Sema tu ukweli shemeji yangu. Kwani
Labda nimekwambia wewe muelezee labda ilikuwaje, kwa sababu anajifanya hajui chochote. Muelezee hiyo siku ilikuwaje.
unajua shemeji, sikiliza. Ile siku ile tumeenda club. Ulikuwa umelewa sana. Ukanilazimisha mimi nikupeleke nyumbani. Lakini baadaye tena ukabadilika, ukaniambia nikupeleke loji. Nilipofika loji, ukanilazimisha mimi nilale na wewe. Mimi nikakukataa. Baada ya kukukataa ulinitolea maneno mengi sana ya matusi. Yaani umenitukana sana. Matusi mengine yani da mpaka sikutegemea kama ni wewe. Lakini baya zaidi sasa ni ile ulivyokuja kuniambia kwamba mimi sio mwanaume rijali, na hata wale mke wangu mimi nasaidiwa. Mwanangu sio mwanangu mimi, mimi ni baba kivuli. Sasa mimi hicho kitu kinanitafuna shemeji, kwa nini usiniweke tu wazi mimi nikajua Jaki ni mwanangu kweli?
Haya maneno unakumbuka ulisema?
Sikumbuki chochote. Yaani mimi sikumbuki chochote. Nachokumbuka tulitoka tukaenda klabu ndio tulilewa. Kumbuka mtu akilewa akili zake pale zinakuwa hazipo. Kwa hiyo anaweza akalopoka akasema chochote kile tu, anaweza akasema chochote kinachomjia kichwani akasema. Mimi kiukweli sikumbuki chochote. Alafu mimi hayo maneno sijasema.
Kwa hiyo ulilewa ukujitambua kama umesema au hujasema au hujasema.
Sijasema.
Sawa, naomba usaidie simu yako tafadhali.
Sasa simu yangu mimi ya nini?
Sikia brother, yani eti brother tena. Dada, wewe unamtakia mema huyu brother? Hivi unaona hali aliyokuwa nayo? Msongo wa mawazo aliyokuwa nayo, unamtakia mema?
Jamani. Hii
Labda tu nikuulize swali. Ukiamka kesho asubuhi ukasikia taarifa mbaya kuhusiana na brother na wewe ukiwa sehemu ya msababishaji, utajisikiaje?
sasa mimi nimesababisha nini?
Nimekuambia hivi, ukweli Ni mchungu sana, na binadamu wote hatupendi ukweli. Hata mimi mwenyewe hapa inawezekana sipendi ukweli, ingawa ukweli ndio unaishi muda mrefu maisha yetu yote, lakini uongo ni mtamu sana, na ni mtamu lakini unaishi muda mfupi. Ukweli mchungu. Tuambie huo ukweli mchungu, si tupo tayari kuupokea au brother nakosea?
Kweli kweli kabisa brother, mimi ndio kitu ninachotaka tu, niambie tu mimi ukweli, nijue mustakabali wa maisha yangu mimi nafanyaje.
Tuambie basi ukweli mchungu.
Kwa nini usiseme tu?
Nini ambacho unakijua kuhusiana na familia yake? Uliropoka we mwenyewe kwa mdomo wako kwamba wewe ulimwambia huyu sio mwanaume lijali, wewe ni mwanaume kivuli na unasaidiwa na watoto, ndio maana watoto sijui umesaidiwa. Ilikuwaje hiyo?
Mimi sijasema. Mnanilazimisha tu bure. Sijasema. Na kama nilisema niliropoka.
Kwa hiyo ulisema au ukusema?
Sijasema.
Basi sawa. Una uhakika kwamba huyu jamaa unamtakia mema?
Ndiyo, kwa sababu ni shemeji yangu.
Na una uhakika kwamba upo upande wetu sisi?
Ndiyo.
Sawa. Naomba simu yako iweke tu pale. Usinipe mimi wala usimpe brother hapa. Iweke tu pale kwenye kigoda pale.
Simu yangu hii kwa nini niweke pale?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.